Ndugu zangu wa Tanzania, wapenzi watazamaji ambao ni waheshimiwa wote kwa ujumla, mahali popote mlipo katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba niwasalimie maana ni wapesa. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya mahali popote ulipo pale, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua ama kuiangalia kwa undani. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Habari ya kutetemesha ulimwengu imeweza kutufikia katika meza yetu ya habari kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania baada ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 29 kukamilika. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Watu 240 waliweza kufikishwa mahakamani na kushitakiwa ambao watanyongwa hadharani. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini na kuomba kiheshima tu na kupembeleza uweze kusubscribe. Bonyeza hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba pia unapoendelea kutazama, ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, haswa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Kuna habari mbaya ya kifo nchini Tanzania ambayo imetetemesha ulimwengu. Kulingana na gazeti ama kulingana na PPC Swahili, imeweza kuchapisha na kusema ya kwamba maandamano Tanzania, watu 240 washtakiwa kwa uhaini. Umesikiza, watu 240 wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua uhaini ni nini na inamaanisha nini ukipatikana na kosa. Gazeti hili likaendelea kusema ya kwamba watu 240 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za uhaini zinazohusishwa na maandamano ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 29 mwaka huu wa 2025. Watu 240 waliweza kufikishwa mahakamani na kushitakiwa kwa kosa la uhaini. Hawa watu ni kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa nchini Tanzania wakati wa uchaguzi uliofanyika. Na wakati walifikishwa katika mahakama, walishtakiwa na mashtaka yao ni kama yafuatavyo. 1. Uchochezi wa kuhamasisha umma kununua barakoa, hizo ni masks, ili kuvaa wakati wa maandamano kupinga uchaguzi wa tarehe 29 mwezi jana. Number 2, kutekeleza uhalifu. Number 3, kuharibu miundo mbinu na uhaini. Hayo ni mashtaka ambayo yaliweza kusababisha watu 240 kufikishwa mahakamani wakiwa kwa makundi matatu. Nataka sasa tuchanganue kwa undani hawa watu watanyongwa hadharani kivipi? Kosa la uhaini kisheria nchini Tanzania, hatua zake ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuangalia kwa undani. Hatua ya kwanza nchini Tanzania ni kifo. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mashtaka ya uhaini hayana dhamana.
Na adhabu yake kwa yeyote yule ambaye atapatikana na kosa la uhaini ama makosa, lazima atanyongwa kulingana na sheria za taifa la Tanzania. Tuliweza kushuhudia maandamano yakifanyika Tanzania kupinga uchaguzi uliofanyika siku ya Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya ukosefu wa uwazi, demokrasia, haki kutendeka haswa kwa Watanzania wote kwa ujumla, wakati uchaguzi ulikuwa unafanyika baada ya kiongozi wa mrengo wa upinzani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuzuiliwa kuwania kiti cha urais, na yeye alikuwa kwa jela, na kuna kiongozi mwingine anaitwa Mpina naye pia aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Hao viongozi wawili kutoka mrengo wa upinzani ndio walikuwa na umaarufu mkubwa, jambo ambalo liliweza kusababisha maandamano kutanda katika taifa la Tanzania na kumalizia watu wengi kuaga dunia. Na Chadema iliweza kukiri kwamba watu waliweza kuangamia kufuatia maandamano hayo ni watu zaidi ya 700. Na vile niliweza kuchanganua pia katika platform yetu ya Omokenya TV ni kwamba hata kuna siri ambayo inaendelea, haswa wale ambao waliweza kudaiwa kupigwa risasi wanaambiwa usiseme ulipigwa risasi, ila tu unaposema hivyo utakuwa unazuiliwa kukabidhiwa mwili kuenda kuuzika kwa sababu ya yale ambayo yaliweza kutendeka. Kwa sababu unaposema aliweza kupigwa risasi, ICC ishaalikwa Tanzania, itakuwa na ushahidi wa kutosha ili kuchukua hatua dhidi ya wale ambao waliweza kutekeleza mauaji nchini Tanzania. Kwa hivyo sasa hivi hali si hali katika taifa la Tanzania, haswa wale ambao waliweza kutiwa mbaroni wakati wa maandamano wakilalamikia uhuru wao kutekelezwa. Na katika sheria za Tanzania, uhaini ni jambo ambalo linaenda kusababisha watu hawa kunyongwa hadharani ikiwa watapatikana na kosa la uhaini chini ya uongozi wa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliweza kuapishwa na kuingia afisini kama rais kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa anashikilia kipindi ambacho ni cha mwenda zake John Pombe Magufuli aliyeaga dunia baada ya kuchaguliwa mwaka 2020. Kwa hivyo tuzidi kuombea ndugu zetu wa Tanzania, kwa sababu uchaguzi unakuja once kwa miaka 5 na uongozi unapita. Tuzidi kuombeana kwa sababu kila familia inahitaji kuona ndugu yake, dada yake, bwanake, mama yake, mtoto wake hapa na pale. Tuzidi kuombea Watanzania. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nafikisha mwisho kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Nitarudi hapo baadaye ili tuendelee kuwafahamisha mengi zaidi. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.